Unaweza kushare na mimi moment yako, ni wapi ambapo unaitizama GOSSIP, yani Gossip Unlock. Sehemu ambapo unaruhusiwa kuniandikia maoni yako ni sehemu ya maoni hapo chini imeandikwa comment, click zeni unaweza kuniambia ni wapi ambapo unaitizama Gossip Unlock. Moja kati ya kitu ambacho kimeleta furaha kidogo ni the way ambavyo wanawake zake Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto. Hivi ushawahi kujiuliza ama ushawahi kutamani kuona Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna waki show love, wakiwa wana have fun? Na moja kati ya story ambayo imewahi kupita siku za hapo nyuma, ilionekana kama Hamisa Mobetto pamoja na bibie Tanasha Donna hawako sawa hivi. Unajua, ilionekana kama wana matatizo yao bwana, hawako poa, kwa sababu ni kama Tanasha aliingilia kati pia penzi la Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu swala la Diamond Platnumz kuja kukubali kwamba yeye na Hamisa Mobetto ana mtoto na nini lilichelewa kidogo. Nakumbuka kipindi cha Zari alikataa kataa na nini, lakini baadaye mshikaji akaja kuconfirm bana. That's why sometime wasanii tumekuwa hatuamini au vipi? Lakini Tanasha Donna bwana pamoja na Hamisa Mobetto alichokifanya, wako washikaji hapa anasema Chibu kazi anayo, yani wameungana kumkomoa. Na hapa katikati kumekuwa na story nyingi kwamba Tanasha Donna amekuwa na mshikaji wake mwingine ambaye ni boyfriend wake, wamekuwa wana lol, wana ball, wanakula bata na nini, na maisha yanaenda poa sana. Lakini pia kwa upande wa Hamisa Mobetto umeona yuko na mtu mzima Rick Ross, na hapo Diamond Platnumz ni lazima aendelee kutoa matumizi ya kulea watoto wake kama kawaida. Kwa hiyo kuna muda bwana unatoa hela za matumizi ya mtoto wako afu unahisi kama hivi ndo hizi ambazo zinafanya hawa wanawake wanakuwa wanajiachia kiasi hiki nini, unaweza kujikuta umekata kamba ya matumizi halafu sheria ikafuata mkondo wake au vipi? Lakini si kitu poa sana. Kama ni baba cool, basi utaendelea kufanya majukumu yako kwa wanao ili maisha yazidi kwenda fresh sana. Nimependa alichokionyesha Tanasha Donna, lakini pia alichokionyesha Hamisa Mobetto. Hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kama kuna siku itatokea Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna wakiwa wanafurahi na wamekutana pamoja. Na unajua wanawake roho zao bwana, sometime wenyewe wanasemaga zina visokorokwinyo fulani hivi hapo ndani. Bwana, jealous nyingi sana, especially wakiwa wameshare mume. Lakini Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto wameonyesha kuweka tofauti zao pembeni na kushow love kwa ajili ya kuendelea kuishi vizuri. Na sasa hivi pia ufahamu kwamba bibie Hamisa Mobetto yuko nchini Kenya, so wamekutana na bibie Tanasha Donna hapo nchini Kenya, wakaweza kujisafisha wakiwa wanafurahi kabisa, hawana shida, hawana baya, na maisha mengine yazidi kuendelea. Ushaambiwa maisha yenyewe mafupi sana sasa hivi, kwa hiyo hauna haja ya kukaa unanuna nuna eti fulani kafanya hivi na vitu kama vile pale. Niambie kupitia press ya maoni hapo chini. Nimekwambia pia imeandikwa comment, unaweza kuclick na kuniandikia chochote, halafu tukashare moment pia kwa kutokana na kitu ambacho wamekifanya kati ya bibi Tanasha Donna lakini pia na Hamisa Mobetto. Imekufundisha nini wewe kama mwanamke ambaye inawezekana sasa hivi uko na mwanamke mwenzako ambaye mmepata amezaa pia na mmeo lakini amuongei na nini, so unaweza ukajifunza kitu hapa, lakini kama itakuvutia basi na wewe pia ukaweza kufanya yako na mwanamke mwenzako, kama tu wanawake wa Dr. Mwaka the way ambavyo wamekuwa wakiishi fresh. So nimeona hii love kwa bibi Tanasha. Sasa sijajua kama angekuwa na mahusiano na Chibu mpaka sasa hivi, maybe ingetokea wakaweza kuwa na furaha kama ambao wameionyesha hapa, akiwa yeye pamoja na bibie Hamisa Mobetto. Hamisa Rick Ross imekuwa ndo jina lake la utani sasa hivi au vipi? So nafurahi kuona wako happy, kwa sababu furaha siku zote inasababishwa na vitu vingi sana. Sijajua walikuwa na discuss nini hapo mbele, lakini nimeona wanafurahi sana. Bibie Tanasha Donna yuko very very happy. Na unajua Tanasha bwana ana uzungu fulani hivi, inawezekana ni mzungu wa roho pia, amekunjua kinoma. Hamisa Mobetto pia akaona it's not a big deal, tunaweza tukawa na furaha as long as maisha yakawa yanaenda fresh sana. Japokuwa hapa sasa raia wanadis walikuwa wanasema mmeungana kumkomoa Chibu Dangote. Sasa sijui kazi anayo, lakini kuna mshikaji pia amesema nikiwa mkubwa bwana natamani niwe kama Platnumz Diamond. Nafikiri anazungumza kwa sababu Ukicheki ni watoto wazuri pia ambao Chibu amefanikiwa kuzaa nao kabisa, kudate nao, na Diamond Platnumz amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa. Tumpongeze pia kwa kuiunganisha East Africa kwa kazi ngumu ambayo anaifanya kwenye mahusiano yake bwana. Sijui next time atatuwakilisha wapi. Naitwa Samba, see you next time.